Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, ikiwa leo ni miaka 20 ya King, tukiwa tumetambulishiwa radio lakini pia na video TV. Hapo tunaye mtu wa karibu kabisa na Alikiba ambaye pia ni trainer wake, my brother, mambo vipi?
Yes, poa, mambo vipi kaka?
Uko na mwingi?
Yes, fresh kabisa.
Suti imekaa, jumba limekaa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa, siku ya leo unaizungumzaje my brother?
Kikweli siku ni ya kipekee kwetu, kwa timu nzima ya Kings Music, lakini ni siku ya kipekee pia kwa Alikiba. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anapokufungulia njia, unapopiga hatua moja mbele kutoka nyuma, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kumwambia Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo watu wengi walikuwa wakiitamani kuipiga lakini hawajaipiga, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Alikiba ameipiga. So ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwake. Kwa ni siku kubwa sana. Yeah.
Kwenye hii siku kubwa ya kwake Alikiba, ni kitu gani ambacho umejifunza?
Kwanza kabisa kiukweli sitaki kuwa muongo, nimejifunza kuwa na nidhamu na hekima na kupigania kile kitu ambacho unakiamini. Alikiba yeye aliwekeza nguvu sana kwenye upande wa muziki. Aliamini muziki ndio kitu ambacho kitaweza kumsaidia kwenye maisha yake, kumfanya akawa mkubwa zaidi, lakini katika mbali mbali tu na kufanya kazi yake ya muziki, ni vile vile alionyesha nidhamu kwa watu tofauti tofauti, hususan viongozi wa nchi na wasanii wenzake na watu wa kawaida. Kwa hiki kitu ambacho amekifanya Alikiba, kwa mfano angekuwa sio msanii mwenye hekima na nidhamu kwenye kazi yake, pengine asingepata matokeo haya chanya ambayo ameyapata siku hii ya leo. Kama unavyoona wageni waheshimiwa wakubwa wamekuja hapa. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Nape Nnauye amekuja hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Chalamila amekuja hapa. Kulikuwa kuna baadhi ya viongozi wengine wakubwa kama kina Mwigulu Nchemba alitakiwa kuja, kina Gerson Msigwa, lakini hawakupata nafasi ya kuja kwa sababu ya majukumu mengine ya nchi. Kwa hiyo hawa waliokuja ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wasingeonyesha nidhamu kwenye kitu anachokifanya, pengine wasingekuja kumsupport hapa. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimejifunza sana nidhamu, hekima, kuweza kuishi na watu vizuri, kuheshimu kila mtu ili waweze kukusupport na kuheshimu kitu ambacho unakifanya siku zote kwenye maisha yako. Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu sana na Alikiba. Naamini asilimia kubwa ya watu ambao wanamfahamu Alikiba wanamfahamu kupitia mitandao. Labda ungetuambia kwa ufupi Alikiba ni mtu wa aina gani?
Alikiba ni mtu mcheshi. Alikiba ni mtu ambaye, nikizungumza mcheshi, ni mtu ambaye anapenda kucheka. Ni mtu ambaye anapenda utani muda mwingi sana. Kwa hiyo mbali na ukarimu aliokuwa nao, lakini watu wanatakiwa kujua Alikiba pia ni comedian. Mimi mara nyingi nakuaga namwambiaga King, we mama yako amepata tabu sana, anapata tabu mpaka kesho kuweza kuishi na wewe. Kwa sababu ya ucheshi uliokuwa nao, utani, unapenda sana kufurahi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza uko serious akakuletea utani. Kwa kama ulikuwa serious akakuletea utani, wewe unajikuta unacheka japokuwa ulikuwa umekasirika. So ni mtu ambaye tunamuenjoy kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo, ucheshi, ukarimu wake, ni comedian pia. Kwa hiyo sisi tunamuenjoy, ndio kitu ambacho Alikiba sisi pia anatufunza kutokuwa na makasiriko muda wote. Kuweka maisha yako kwenye normal way, uweze kufurahi na kila mtu, uweze kutaniana na kila mtu pasi na kuvuka mipaka. Yes ka.
Huu utani mwingi ambao Alikiba anao, naonaga anakuleteaga hata mkiwa gym na kuna muda waga una mind, unamzingua na vitu kama hivyo. Huwa anakukataga sana muda ambao uko serious afu anaenda mambo ya utani.
Ni sana yani. Hilo ni kweli kabisa. Sasa mimi niko busy kwenye kazi yangu, nataka aweze kufanya vyema, hiyo utakuta analetea utani. You understand? Kwa unakutaga inanikata kama mwisho wa siku ndo nishamzoea na muonaga kama mtoto wangu. Mimi naambiaga nakuwa nawe kama mtoto wangu. Sio inanibidi niwe nacheka tu muda huo. Naambia ushakuwa mtoto wangu sasa ndafanyaje? Ya sivyo.
Huwa unateki vipi mtu akichukulia kazi yako simple?
Mtu akichukulia kazi yangu simple na mimi namchukulia simple. Ya wewe ukinichukulia simple na mimi nitakuchukulia simple. Ukinichukulia serious na nitakuchukulia serious. Kwa hiyo naangalia wewe kama ni mtu wa nje utachukulia kazi yangu simple, basi mimi nitakuletea usimple kwa sababu hauhusiani na kazi yangu. Lakini umechukulia kazi yangu simple. Lakini mwanafunzi ambaye yuko ndani, ambaye mimi namtrain, akinichukulia simple kwenye kazi yangu, mimi nitamletea ukali ili mradi kazi yangu iweze kwenda vyema. Lakini mtu wa nje ukiletea usimple, mimi nitakuona kama rafiki yangu wa karibu, tutacheka, basi tutaendelea na mazungumzo mengine. Ila mtu wa ndani sasa kwenye kazi yangu ambapo nataka wewe uweze kupata matokeo chanya na mimi niweze kwenda chooni na familia, nitakuletea userious pale. Yes.
Kuna clip moja niliona, nadhani uliposti Instagram, kama sio basi kutakuwa kuna ni watu wengine ndio waliposti. Ulikuwa unamzingua Ommy Dimpoz, nadhani alikuwa amechelewa kwenye mazoezi na vitu kama hivyo. Huwa hauangalii kuwa huyu mtu jina lake ni kubwa labda na nini na kumzingua na nini?
Kwa kifupi tu, labda nipende kusema kitu kimoja. Hawa wote unaoona Ommy Dimpoz, Alikiba, hawa ni kaka zangu. Kwa hiyo wananijua mimi mdogo wao. Sio wao, mpaka wanafunzi wangu wengine wanajua hapa Danzel Trainer hapa amekasirika anamaanisha. Kwa hiyo wao nikikasirika mimi, wao njia kubwa ambayo wataichukua, wao wanaletea utani kwa sababu pia wanajua mimi napenda kucheka. Kwa hiyo hata ulivyoona hapa kweli nilikuwa nimekasirika sana kwa sababu alikuwa amekuja kidogo amechelewa kwenye muda. Hapo tulikuwa tunataka tuendane na ratiba aweze kumaliza mazoezi kwa muda ili Alikiba naye ampisha Alikiba aje. Kwa muda ule alikwenda kuzungumza na simu kwa muda mrefu, kwa mimi nikaa namsubiri yeye. Kwa kweli nilikasirika siku na nilikuwa nimemzingua kweli kweli Ommy Dimpoz, lakini yeye pia aliona kama trainer hapa amekasirika. Yeah, kwa hiyo kama ulivyomuona yeye kuichukulia serious na yeye pia aliweza kuniheshimu vile vile. Kwa akaniambia tu bwana tutajirekebisha, bali tukaendelea vyema. Yes.
Naamini kuna watu wengi wanatamani kuwa trained na wewe, lakini kwa kuwa wanaona unadili sana na watu maarufu mastar, wanaweza kawa wanaogopa kwa sababu ya kuamini labda hata pesa, labda unachaji pesa nyingi na vitu kama hivyo. Kuna pesa ambayo umeweka, kuna kiwango ambacho umekiweka labda kwa ajili ya mastar, lakini pia kuna kiwango ambacho labda umekiweka kwa ajili ya watu wa kawaida ambao wanatamani kufanya kazi nawe.
Hapana, hakuna kiwango, ada ni moja tu. Kwa wanafunzi wote ada ni moja tu. Kwa hiyo ada ambayo atalipa Alikiba na mwanafunzi mwingine wa kawaida atailipa, ada ambayo atalipa Ommy Dimpoz na mwanafunzi mwingine wa kawaida atailipa. Kwa hiyo ada ni moja tu. Yes. Yeah.
Sawa. Lolote la kumalizia kwa ambao wanakutazama sasa hivi.
Yeah. Mi kikubwa niweze tu kuambia watu tuamini kwenye vitu ambavyo tunavifanya, tuamini kwenye kazi yetu, tupiganie ndoto zetu, tusikubali kukatishwa tamaa, tusiamini kwenye kukatishwa tamaa, na tusikubali mtu akwambie kwamba wewe huwezi. Usikubali mtu akwambie kwamba wewe huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa tukipigania kile kitu ambacho tunakiamini, Mwenyezi Mungu atatufikishia pale ambapo tunapataka. Lakini mwisho kabisa tusiache kulitaja jina la Mwenyezi Mungu kila siku kwenye maisha yetu. Sio tu mpaka uende kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu kanisani au msikitini ndio watu wakuone kama unasali au unaswali. Lakini vile vile hata unapotoka nyumbani asubuhi, sekunde zako 5 au 10 tu kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kuniamsha salama. Mwenyezi Mungu naomba ibariki siku yangu, iwe siku ya baraka, niweze kuendelea. Ni kitu kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Hivyo, yeah.
Asante sana brother.
Nashukuru sana.
Umelibeba hilo.
Asante kaka, nashukuru sana. Asanteni.